Mimi niliyepewa nafasi hii ya kutoa shukrani, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mwenyekiti wa wazazi sekondari hii ya Qash. Wakati taarifa inatolewa kwamba tumempata mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Babati Vijijini, ndugu Daniel Sillo, nilikuwa siamini amini, lakini kwa vile ni kijana wangu nikiongea naye anasema hii iko sawa. CCM oye! Sasa niseme mgeni rasmi, katika taarifa utakazozipitia, sekondari hii ya kata ya Qash sio ile ambaye tunayoifahamu huko tulikotoka. Sekondari hii kwa sasa yaani inaenda vizuri kwa kutokana na ushirikiano mkubwa ulioko kwa walimu, kwa wanafunzi, kwa wazazi. Hali hii ndiyo inayotupa leo faraja.
Kwa majina naitwa Joseph Basili Margwe, ni mwanafunzi wa Qash Secondary School. Nipo hapa kwa niaba ya wanafunzi wa kidato cha 4 Qash Sekondari. Kikubwa zaidi nampongeza Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi mbunge wetu kwa kuitikia wito wetu kuwa pamoja nasi na kushiriki hafla hii. Pia zaidi nipo kwa niaba ya wanafunzi kutoa changamoto mojawapo ambayo ni ukosefu wa hostel kwa shule. Shule ina ukosefu mkubwa wa hostel ambayo ni changamoto kwa wanafunzi wanaotoka mbali sana na pia ni changamoto katika ufaulu wa wanafunzi kitaaluma hapa shuleni. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa hostel ungechangia kupanda kwa taaluma ya shule kwa kiwango kikubwa sana. Pia uwepo wa hostel ungesaidia wanafunzi wanaotoka mbali kufika shuleni kwa muda mwafaka na kuendelea na masomo yao vyema na vizuri. Pia uwepo wa hostel ungeepusha changamoto ya wanyama wakali kwa wanafunzi wanaotoka mbali, maana kwa takwimu iliyopo kwa mwaka 2021 simba aliuawa kijiji cha Ndadoshi ambapo ni kijiji mojawapo wanafunzi wanapotoka. Pia 2022 chui aliuawa kijiji cha Majengo na ni kijiji mojawapo wanafunzi wanapotoka. Pia uwepo hostel ingeepusha changamoto ya upungufu wa madarasa shuleni, maana madarasa yanayotumika sasa hivi kama kambi ni nafasi ya shule, na ingesaidia kuepusha uhaba wa miundombinu darasa shuleni.
Majina naitwa Jamila Josephat Malia, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Qash. Kikubwa zaidi, mimi nimesimama kama mwanafunzi na ninajumuisha wanafunzi wenzangu wote. Ujio wa mbunge wetu Sillo ni kumshukuru, na shukrani tunazipeleka pale ambapo alitupatia sadaka, mchele na sukari kipindi cha mwezi wa Ramadhani na Kwaresma. Ndio shukrani kubwa, yani kilicho ujio wake tumekuja kumshukuru kwa kitu alichotufanyia. Na kingine ambacho kikubwa zaidi ni kumweleza changamoto yetu. Sisi changamoto yetu ni hosteli. Hosteli ndio changamoto kubwa sana. Unakuta tunatembea umbali mrefu sana na tunakosa masomo, na hii inapelekea ufaulu na kuwa mdogo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni hivyo vitu viwili. Tuko tunamshukuru kwa sadaka aliyotupa na hosteli. Tuko tunaomba tujengewe hosteli, ndio kikubwa zaidi. Asante.
Ni wazazi baada ya kuona maendeleo mazuri ya shule yao Wakaona ni vizuri wakakaa na walimu wao wakawashika mkono. Sasa kwenye hatua hiyo wakaona hapana, tumwalike na mbunge aje aone shule. Tumetoka kwenye hatua nzuri, walimu wamepeleka shule kwenye hatua nzuri, wameondoa 0, wameondoa 4, wanaendelea kuondoa na 3, tunaenda kwenye 2 kama mwenyekiti wa chama alivyosema. Sasa tunaenda kwenye 2 na 1. Wakasema hapana, tumuite na mbunge wetu, wana kitu kidogo wanataka kushika walimu wao mkono. Ndio jambo kubwa. Kwa hiyo leo mbunge, karibu sana, karibu sana Qash. Kwenye mtihani wa moku mkoa mwaka huu, vijana hawa ambao wanamaliza form 4 walishika nafasi ya kwanza kimkoa.
Katika kutupambania sisi Qash Sekondari, kwani ndani ya uongozi wako katika kipindi cha miaka miwili umetuwezesha kupata madarasa 7 yenye thamani ya shilingi milioni 140. Tunakushukuru sana mbunge wetu katika hili, tukuombee pia utufikishie salamu na shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Utulivu, ustahimilivu, usikivu na umakini ulionao ndio ulioendelea kuwa chemchemu ya neema zinazoendelea kumiminika hapa shuleni na pia katika kata yetu. Ndugu mgeni rasmi, shule ina jumla ya wanafunzi 1114, kati ya hao wavulana ni 522 na wasichana ni 592. Pia wanafunzi waliohitimu ni wanafunzi 66, kati yao wavulana ni 31 na wasichana ni 35. Ndugu mgeni rasmi, walimu wa ajira ya kudumu ya serikali ni 29, kati yao walimu wa kiume ni 22 na walimu wa kike ni 7. Pia kuna walimu wa kujitolea 6, kati yao wanaume 4 na wanawake 2. Ndugu mgeni rasmi, miundombinu iliyopo ni madarasa 22, maabara 3, ambapo maabara moja ya fizikia haijakamilika, nyumba 2 za walimu ambapo nyumba moja imekamilika na nyumba moja haijakamilika, matundu 8 ya vyoo vya wavulana na matundu 16 ya vyoo vya wasichana, matundu 2 ya vyoo vya walimu pamoja na ofisi ndogo ndogo za walimu ambazo zimechukua madarasa 2 kutokana na ukosefu wa jengo la utawala. Ndugu mgeni rasmi, mwamvuli wa hekima na amani uliotufunika nao sisi wananchi wako umepelekea mashirika mbalimbali kuwa msaada mkubwa kwa shule yetu na kuunga mkono jitihada na juhudi za serikali tukufu. Kwa mfano, shirika la So They Can STC linasomesha watoto 5, linamlipa mwalimu mmoja anayefundisha masomo ya sayansi hapa shuleni. Walitununulia kompyuta 5, walitudhamini kilimo kilichotupelekea kununua televisheni ya nchi 55 na kingamuzi vinavyotumiwa na walimu pamoja na wanafunzi waishiwa hapa shuleni kwa ajili ya habari na kujifunza mambo mbalimbali.
Kipindi kigumu ambacho wananchi hawa walikuwa wakilala na njaa, uliamua kuwasaidia watoto wao, ukaamua kujinyima sukari, ukaamua kujinyima chakula na watoto wako, ukatoa kilo 100 za mchele na ukatoa kilo 50 za sukari. Watoto hawa, kipindi muhimu sana kilikuwa ni kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ambacho ni kipindi kigumu sana kufunga na njaa ukiwa hujala. Kwa wale Waislamu wanajua. Lakini ulijinyima ukaona ndugu zako wakashi, uwape watoto wao wakatumie sehemu ya sadaka yako. Lakini leo wameona wakutane na wewe, wakuombee kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu aweze kukulipa pale ulipochukua siku ile, ziwe zinazaa mapacha, na ulioitoa kwa mkono wa kulia, basi mkono wa kushoto irudishie mfukoni tena. Zisio zinatoka zinaenda moja kwa moja, hapana, kwa kazi ulioifanya. Na ndio maana wazazi hawa leo wako hapa wanakusubiri ili uweze kuzungumza nao. Lakini jambo ambalo lilikuwa ni tarehe nimesahau, siku ya graduation, ilikuwa ushirikiane nao Ikawa uko nje ya nchi ukiwa umetumwa na taifa letu tukiwemo sisi kutuwakilisha, lakini ukasema hapana, lazima nitakwenda Qash kwa ndugu zangu wale wa Qash nikashirikiane nao angalau. Leo ni siku adhimu sana kwetu na ni siku ya historia ambaye hatutaisahau katika maisha yetu kwa kata yetu ya Qash.
Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini ambao walitufungulia shughuli yetu ya leo kwa maombi na dua mbalimbali. Tunawashukuru sana viongozi wa dini. Tunathamini mchango mkubwa mlionao katika kutulea sisi viongozi na kuombea wananchi pia amani na utulivu katika eneo letu. Tunawashukuru sana. Lakini niwashukuru pia wanafunzi wetu wa kidato cha 4 kwa dua na sala ambao wametufanyia si mahali hapa. Mmeonyesha mikono kwangu, lakini kwa sababu tuko wengi huku, naamini kila mmoja upande huo amepokea baraka pia watoto wetu. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana watoto wetu, asanteni sana sana. Ndugu zangu viongozi na wazazi na wanafunzi mlioko hapa, jambo la kwanza nichukue nafasi hii kwa kweli kwa moyo wa dhati kabisa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya katika nchi yetu. Sisi ni mashahidi, nchi yetu hii ni kubwa, lakini Mheshimiwa Rais amegusa kila mahali katika nchi hii. Na ni katika kipindi ambacho fedha zimeteremka kwa wananchi karibia maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na mfano mzuri ni shule yetu ya sekondari Qash. Hapa tulipata madarasa ya kwanza, madarasa 6 yanaitwa madarasa ya Uviko. Na mimi nilitembelea wakati wa ujenzi, wakati shule inaendelea kujengwa. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi wa Qash kwa sababu fedha zilizokuja madarasa 6 ilikuwa haitoshi pia. Lakini wananchi mliongeza nguvu zenu mpaka simenti ikabaki. Nawapongeza sana kwa kazi kubwa mnaifanya. Lakini kuna shule ya Shikizi, ilikuwa shule Shikizi kule Maleshi, kule Maweni, ambayo kila mwaka ilikuwa ikishika mkono mfuko wa jimbo, mfuko mitatu, mfuko 10, na yenyewe ilikuwa inasuasua. Lakini kwa ushirikiano mkubwa sana niliopata ndani ya serikali, Mheshimiwa Rais alitupa madarasa matatu pamoja na madawati, tumpige makofi. Ndio maana kuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa sana anayofanya. Ndugu zangu wa Qash, kama ilivyosema na viongozi wetu, mimi ndani ya bunge, lakini kwa dua zenu ninyi watu wa Qash, kwa kweli nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya budget. Kwa hiyo nashuhudia jinsi Mheshimiwa Rais anavyogawa fedha katika nchi hii kwa miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na huduma za jamii. Lakini isitoshe, dua zenu ambazo nilianzia maeneo mbalimbali kule Samasi nilifanyiwa dua, hapa Qash kila nikifika, hata ziara tu ya kutembelea mtaro tu mdogo au ofisi ya BAKWATA ni dua. Kwa hiyo dua zenu zimekuwa msingi imara sana wa kuniimarisha mimi katika utendaji kazi wangu kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya budget ambaye inasimamia uchumi wa taifa letu. Lakini kana kwamba haitoshi, nilitoa sadaka kidogo sana. Kumbe jamani, vitu hivi vya kutoa vina baraka sana.
Sana sana sana.
Nilitoa sadaka kwenye shule ya sekondari ya Qash wakati wanafunzi wa mwezi mtukufu na mwezi ule wa Kwaresma. Lakini jambo hili linifanya nakumbuka tuliongea kama majira ya saa moja usiku hivi kwa simu, nikiwa nyewe mkiwa shuleni hapa, mimi nikiwa bungeni Dodoma. Tukazungumza baada ya kutoa kile sadaka ndogo. Lakini huwezi kuamini, usiku huo nikapigiwa simu, bana wewe unatakiwa ujaze nafasi ya mwenyekiti wa bunge. Nikasema jamani, hapana, mimi nina kazi nyingi za mwenyekiti wa budget. Akasema hapana, wewe una uwezo, una utulivu mkubwa. Kwa hiyo na dua zenu zikafanya kazi. Asubuhi nikajaza fomu na nikachaguliwa kwa kura nyingi sana. Nimeshuhudia makofi kwa mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi ninaheshimu naenzi dua zenu nyewe wanafunzi, ninyi wazazi, lakini na viongozi wetu wa dini. Tunawashukuru na tunathamini sana kazi kubwa mnayofanya katika kutuombea dua sisi pamoja na viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.